Asante. Umesema tunaweza jieleza sisi sote tena vizuri. Kabla sijaingia kwa mada, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kwenye Kenya imefika. Kwenye Kenya imefika. Mr. Speaker, mimi ningependa kuomba Rais William Samoei Ruto auze Kenya, apee kila mtu pesa yake ajipange. Wacha niende kwa mada direct, Mr. Speaker. ODM. Kuna ODM mbili yenye umesema hapa, Mr. Speaker. ODM ya Oburu Odinga ile yenye imezeeka na hii ya Orengo, Babu Owino na Sifuna. Mr. Speaker, ODM ya Oburu Odinga, Mr. Speaker, hata haina watu. Juzi mliona wale ambao walikuwa wanaenda kwa rally walikuwa wanafinywa kama waru kwenye tingatinga za miwa na kwa malori ndio wafike kwa rally. Na Mr. Speaker, these are why I will wish to support Mheshimiwa Caleb Amisi wenye sahii wanasema wanataka kupeleka impeachment motion pale kwa parliament, Ruto impeachiwe. Mimi kwa sababu gani? Hao watu wanatumia pesa zetu vibaya. Over 200 million inatumika tu kwa rally peke yake. Na wakati ambao over 200 million inatumika, Wakenya wanalia, hawana hata kazi, wengine hata hawana mlo. Mr. Speaker, mi nataka kuambia wale ambao wanalinda ground, hakuna chenye mnafanya hapo. Kwa sababu gani? Hakuna vile party leader anaweza kuwa senator wa Siaya na anataka alinde kiti yake kama senator, na mtu mwingine anasimama kama MCA hapa Nairobi na ana expect Oburu Odinga kuja msaidie kulinda hii kiti yake ya MCA na hapa Nairobi. Inawezekana namna gani? Si hata wewe utumie akili. Unataka kusimama hapa ati mimi ni MCA, nataka kusimama na ODM ya Oburu Odinga hapa Nairobi. Tena party leader wako ndio yule anapatikana Siaya. Ha? Bwana, kuna vitu vingine hata saa zingine unaona tu mtu ako na kichwa kubwa, lakini inafaa ajaze na maji kwa sababu haina akili. Mr. Speaker, ODM ya Sifuna, ODM ya Wababu, ODM ya James Aggrey Bob Orengo. Mr. Speaker, hapo hiyo ndio heartbeat ya Raila Amolo Odinga. Hapo ndio sasa ya kusema. Hapo ndio mwananchi wa kawaida in fact inafaa ifanye nini? Inafaa ikue. Na Mr. Speaker, mimi nataka kuambia hivi. Vile nilisikia James Aggrey Bob Orengo alisema pale Machakos ati yeye anataka kutembea Kenya mzima. In fact, anataka kuanza na Nyanza. Na mimi nataka kumpongeza, nimwambie James Aggrey Bob Orengo, wewe ndio sasa unaenda kukua kama kingpin wa Luo Nyanza. Watu wapende wasipende, tutafuata vile Orengo atakuwa anasema. Kwa sababu gani? ODM ya ure hii ya Oburu Odinga. Mr. Speaker, Ruto ashaona Oburu Odinga ni failure. Ndio maana anatoa watu kama Mbadi waende wamsaidie Wanga. Na Wanga mwingine ndio sangwenya mpaka hata anasangwenya na party ya nini. Wanga ni sangwenya. 30 million alikula ile ya kununua machineries. Mr. Speaker.
We are debating here.
Haya, order members.
Mr. Speaker.
Just take one question from Paul Krom.
Mr. Speaker, we cannot be misled by the speaker on the floor. Because the speaker is saying Oburu cannot lead ODM because he's coming from Siaya senator. But the same Orengo, Where is Orengo coming from?
Orengo.
It's not a question and answer. Mr. Speaker.
Amesema, sikiza. He said,
From your right.
then Orengo, he equally claimed Orengo is a party leader.
But he's claiming Order, order, we nani? Control hawa watu.
Order, bwana.
Ameelewa.
Order, order, bwana. Unajua,
Orengo amesema anarudia kuwa
I need a clarification.
Hiyo ndio swali.
Hiyo
Umesikia Orengo akisema
Which is very, very impossible.
Let us give the member of the floor time to debate.
I must interject.
We members.
I must interject.
Mr.
Because
We members.
Speaker, allow me proceed.
hatuwezi kuwa misled. Yeah, Mr. Speaker.
Kidogo.
I need a clarification.
Members, mumepea Paul time.
Proceed na hujajibu swali.
Yes.
Hizo ni rumors anaongea hapa.
Mpeeni time yake aulize.
Kabisa.
Aenda akae.
Alipatia ODM tuko naye hapa.
Kabisa. Sasa huyu anasema ati Oburu ni party senator wa Siaya, hawezi kuwa party leader ya ODM.
I'm very ready with your answer.
The same time anasema Orengo anafaa kuwa na party leader ya ODM. Orengo ni governor wa wapi?
Thank you.
Haya.
Mr. Speaker,
Order, who told you? Who told you?
just quiet.
Who told you? Who told you?
Order, members.
Danganya sana.
Paul Krop, I've given you time.
You don't know.
Sit down.
You like being led by me. Keep down.
Sit down. Kaa chini. Haya.
Mr. Speaker,
Huwa anadanganya.
Mr. Speaker, control hecklers. We want to debate.
Order, members. Colonel Krop.
Orengo ni broker.
Mr. Speaker, it is so uncouth, so cantankerous and cruciferous to have such type of brains in the floor. What I said is very clear and he cannot fathom.
Yes.
Na hii gumboot.
Mr. Speaker, there is no way a whole party leader can go and stand to be a senator of a county.
Vie for a senate at the same time being a party leader, impossible.
And at the same time, that is why I said we want to propel His Excellency James Aggrey Bob Orengo to become the party leader, because he said clearly that he wants to move all over the nation to ensure that the party is injected in each and every individual. Mr. Speaker, if for your information, James Aggrey Bob Orengo is beyond being a governor of Siaya County. And come 2027, James Aggrey Bob Orengo shall not be the governor, but is coming for the national politics. Are you answered, my brother?
He cannot comprehend. But not satisfied. Not satisfied.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, allow me move to the next matter, Mr.
We. Kidogo, kidogo.
Speaker.
Speaker, kidogo. We. We. Please.